Kashfa ya rushwa iliyoikumba shirikisho la soka la kimataifa FIFA imetajwa kuwa haliwezi kuathiri bara la Afrika kisoka kutokana na Sepp Blatter kulisaidia kwa kiwango kikubwa bara la Afrika. Wakili Damasa Ndumbaro amesema hayo wakati alipofanyiwa mahojiano maalum na Sheiza Mwingilwa kuhusu sakata hilo.
Watu wengi wanaliongea hili sakata kwa mtazamo tofauti. Kuna wengine wanasema kwamba hizi ni janja za Marekani, kwa sababu wanaona FIFA inakuwa na nguvu zaidi kuliko wao kama nchi. Kwa hiyo wanataka wapunguze nguvu za FIFA. Kuna watu wanasema hivyo, lakini sijui kama ina ukweli gani. Lakini ili sakata lilopo sasa la Blatter na Platini kufungiwa ni mchezo ambao uliandaliwa na FIFA yenyewe na Blatter mwenyewe. Blatter alishaona kwa mazingira haya hawezi kugombea tena, kwa sababu wadhamini wote wamesema hatukutaki. Nchi zote zenye nguvu ya kimpira na kisiasa duniani zimemwambia hatukutaki. Kwa hiyo alijua kwa vyote vile hawezi kugombea. Kwa hiyo nani anatakiwa na hizo nchi zenye nguvu? Platini. Kwa hiyo akatafuta njia ya kumzuia Platini. Njia ya kumzuia Platini ni kumuimplicate Platini kwa pesa ambaye yeye Blatter alimpa Platini miaka mingi huko nyuma iliyopita. Ndio amekuja kuliibua leo ili kumzuia nani? Platini. Mahesabu yake ni kwamba wafungiwe siku 90 zile, uchaguzi upite, alafu Platini afunguliwe. Lakini amelitengeneza sasa bomu ambalo hawezi kulizuia tena.
Lakini anavyosema yeye ni kwamba hapo mwanzoni yeye na Platini walivyokaa na kuongea, Platini alimwambia ya kwamba hii swala la kupeleka kombe kwenda Qatar litaonekana, likipelekwa kule litaonekana kama watu wamechukua pesa, na yeye wakakubaliana ya kwamba sawa, lisiende huko kwa sababu watu watafikiri wao wamechukua pesa. Lakini anavyodai ya kwamba baada ya haya ni maneno ya Blatter sasa, anasema baada ya Platini kukaa na rais Sarkozy pamoja na mwenzake Sarkozy samahani, pamoja na viongozi wa juu kutoka Qatar, ndio ikawa sababu ya Platini kuja kurudi na kusema kwamba wakubaliane na Qatar.
Mchakato mzima ya kuzipa nchi kuandaa kombe la dunia inagubikwa na rushwa na siasa za kiuchumi.
Tuachane na swala la FIFA, twende kwenye swala lako. Umefungiwa na TFF kwa muda wa miaka 7.
Ndio.
Labda niambie juu ya hili.
Mimi nimekata rufaa. Nimekata rufaa iko FIFA.
Yes.
Kwa hiyo tunasubiri kuambiwa lini twende tukaisikilize rufaa hiyo.
Okay.
Yes.
Na ni bado hawajakupa date yako ya
Bado, kwa sababu FIFA kwenyewe unaona kuna waka moto. Sasa hivi akili yote watu wa FIFA ni kuangalia nani atakuja baada ya Blatter. Kwa hiyo watu wote pale hawajui hatima yao ipoje. Kwa hiyo swali liko kule, tunasubiri tarehe tukipewa tuweze tukasikilize.